Wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, lakini unaona mashabiki wengi kweli kweli, mashabiki wanaonekana kulalamika kwa kile ambacho kinachoendelea, kile kinachoendelea. Kama unavyomuona CEO yuko pale anatazama mashabiki ambao wanalalama kwa matokeo ambayo yametokea. Umeona mashabiki wanavyonyosha mikono wakionyesha kwamba hawajaridhishwa na kile ambacho kimetokea kwa maana ya matokeo. Kwa hiyo unaona mashabiki wanaendelea kurusha rusha mikono, kurusha maneno wakiwa waamini kilichokuja kutokea, wengine wakitupa lawama kwa kocha, wengine wakitupa lawama kwa uongozi, wengine wakisema usajili, mambo yamekuwa kwa mengi. Kama unavyoona mashabiki wengi kweli kweli ameamua kurejea ndani baada ya kelele kuwa nyingi. Unaona na mlango tayari umefungwa, kwa maana ameamua kurejea ndani. Kwa hiyo bado hali si hali, mashabiki wengi wanarusha maneno, mashabiki wengi wanaongea hili, wanaongea lile, wanaongea lile. Kama unavyoona mashabiki wamekasirika kwelikweli kwa kile ambacho kimechotokea. Kila mmoja ana lake la kusema, kila mmoja ana lake la kuongea, kila mmoja ana lake ambalo analisema. Ili yote ni kwa kile matokeo ambayo yamekuja kutokea. Hii ndio raha ya ubingwa, raha ya ushindi, lakini pia hii ndio raha ya timu. Kama unavyoona mashabiki wengi kweli kweli. Tuko na Faza hapa. Inakuwaje Faza?
Habari ya siku ya furahia.
Kwa nini?
Sisi tumeshatoka Sudani. Tumefungwa mechi, si ndio? Kwa hiyo yale marekebisho tulitakiwa yafanyike kwenye mechi hii. Lakini inaonekana bado matatizo ni yale yale. Sawa? Na matatizo kubwa zaidi mwalimu lazima arekebishe kwenye mashambulizi. Tunashambulia mtu mmoja, sawa, kwenye watu sita. Utapita vipi? Mabeki wako sita, tuna mshambuliaji mmoja. Cross inapita mpaka inatoka mwisho wa upande wa pili. Hakuna hata mtu yote anafuatilia. Huo mfumo gani? Hauna mfumo wa maana. Huo sio mfumo wa maana. Kwa hiyo kama ni mfumo ni, kama ni kubadilisha mfumo, matokeo tunaweza tukaona. Na sisi tunasikitika sana kwa sababu kufungwa na hii timu kubwa, kufungwa na hii sio kitu kizuri. Sijui umeelewa? Kwani tufungwe? Tumeshafungwa Sudani, kocha ameshangaa matatizo, anatakiwa arekebishe yale matatizo ili timu tena ianze kurani. Sasa kama matatizo ni yale yale, mwalimu anashindwa kutoa kunani kusawazisha makosa, hii ni tatizo.
Unahisi tatizo ni mwalimu, tatizo ni safu ya ushambuliaji, ama tatizo ni uongozi?
Jemedari wa timu ni kocha bwana. Viongozi wana matatizo. Viongozi wameshasajili timu na timu tunaona wachezaji wana ubora wako pale. Kwa hiyo kinachotakiwa pale sasa ni ufundi wa nani? Wa mwalimu. Ndio mwenye kazi. Sasa viongozi hawana kazi. Zao viongozi wa kuletea wachezaji. Sawa? Umesema niletee striker umeletewa ambao unamtaka wewe. Mzungu amekuja kwa sababu yako wewe mwalimu. Basi tuhakikishe timu inafanya vizuri. Si ndio umeelewa? Kwa hiyo tunachotaka timu ifanye vizuri ndio cha msingi hicho.
Tunaenda kucheza dhidi ya KMC. Unaamini mnaweza kupata matokeo mbele ya KMC?
KMC tunafunga wala bila tabu. KMC watoto wadogo wetu kwetu. Lakini tunataka sisi tunaenda kwenye mashindano makubwa. Hayo ndio ninazungumza mimi. Lakini sijui KSMC, sijui Yanga, sisi tunawafunga tu, hamna shida. Unaona? Sijui umeelewa?
Nilikuwa na jukwani wakati tunalia kwamba mzungu hawampi pasi, unadhani shida ni nini?
Shida ya ubinafsi. Binafsi wa Afrika wanashindwa kumpa nani pasi mzungu. Na hii ni duniani nzima. Sawa? Ukiwa Ulaya Mwafrika ukicheza kwenye timu nao wanakubagua. Kama alivyobaguliwa nani Samatta kule, si ndio? Alivyoenda nani timu ile ya Villa, si ndio? Na hawa sasa wamekuja mzungu mmoja, wao nao wanambagua kumpa pasi, wanampa pasi ambazo sio za kwenda. Yeye anacheza kwa kutanua uwanja na anatafuta nani space ya kupewa mipira, lakini mipira haipigwi kwenye space. Mtu ana mbio, unampaje mpira kwenye nani opponent? Opponent anakimbia ili anatoe nafasi, mpe mpira kwenye nafasi aende kuscore. Akikosa basi hilo juu yake, lakini nafasi pasi amepewa. Ndio hiyo nazungumzia.
Bana, huyo ni mzee ameweza kupiga na story, lakini tuko na bado mashabiki ni wengi kweli kweli. Hoja inakuwaje mzee wangu?